Kujikwaa kwenye maisha ni kitu ambacho hakiepukiki hata siku moja. Watu wengi ambao wanatembea mwendo wa njia moja, lazima ifikie hatua uone kwamba nimepoteza mwelekeo. Na kupoteza mwelekeo sio jambo baya kwenye maisha. Kupoteza hatua fulani kwenye maisha sio jambo la kuonea haya, sio jambo la kuonekana wewe ni mdhaifu, wewe ni mnyonge, wewe huna thamani, wewe huwezi. Unapojikwaa leo, unajua kwamba hapa sehemu nilikojikwaa, next time I will be more careful. Sehemu nilipopata changamoto, next time nitaweza kunyanyuka zaidi na kuparuka. Kumbuka, sehemu ile uliojikwaa ndio mwalimu mzuri wa wewe upige hatua na uwe mtu mkuu hapa duniani. Kumbuka, watu wengi waliofika mbali, walioinuka, walioangaza, waliofanya mambo makubwa, waliobadilisha historia za hapa duniani, walioacha alama ya kudumu hapa duniani, wamejikwaa mara nyingi zaidi ya wale watu ambao hawajafanikiwa. Watu ambao hawajafanikiwa, wao wanaona kujikwaa ni kama tatizo, ni kama mkosi, ni kama balaa, ni kama kitu cha kukimbiwa. Lakini watu wanaotafuta mafanikio wanaona kujikwaa ni sehemu ya maisha, ni kitu kizuri, ni starehe, ni burudani. Tafuta kujikwaa leo ili kesho yako isiwe na vikwazo. Kumbuka, unapoamua kufanya kitu kikubwa, kumbuka vikwazo vile unavyopitia vinazidi kukumaza akili, ubongo na mwili. Unakuwa strong, able and confident kwamba lazima nishinde tu. Mafanikio ya maisha yako yapo kwenye kujikwaa. Nguvu halisi na ya ushindi kwenye maisha yako ipo kwenye kujikwaa. Uhalisia wako wewe na nguvu isiyoonekana ya maisha yako ipo kwenye kujikwaa. Kujikwaa kwako leo, usipokubali kuendelea kujikwaa, utafanikiwa sana. Kujikwaa kwako ulikopitia sasa hivi kutumie kama kigezo cha kukuinua na kupiga hatua na kuruka viunzi vingi hapo siku za usoni. Mbele yako hakika ni ya thamani kama utakubali kujikwaa leo ili kesho yako isiwe na shimo tena.